Hello, karibu mwanamichezo, tuzungumzie michezo. Ni kutokea hapa Bwigane TV, langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Niko hapa kukuletea habari moto moto zinazotufikia hivi punde. Bwana, kumbukumbu jana kunako Benjamin Mkapa, Simba alikuwa na kibarua dhidi ya Constantine ya kule Algeria, mchezo wa mwisho wa kwenda kuongoza kundi, na tunaona timu zote mbili zilikuwa zimeshafuzu robo finali. Ni mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kubwa zaidi Simba jana alichukua alama tatu na kwenda kuongoza kundi kileleni kwa alama 13. Ametulia kabisa pale mnyama Simba wekundu wa Msimbazi. Kibu Denis tena kwa mara nyingine anaenda kuokoa wekundu wa Msimbazi wakati ambao unakuwa haiwezekani, basi anaweza kufanya kile kinachowezekana. Lakini pia Leonel Ateba naye akaona haitoshi, akaingia kwa mara ya pili tena nyavuni. Kama tunavyoona Simba akatoka na ushindi wa mabao mawili ya dakika za jioni kabisa na kukaa pale kileleni katika kundi walilokuwepo. Lakini habari za motomoto ambazo nataka nikuletee wewe mtazamaji wa Bwigane TV, tunafahamu mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba jana walitazama gemu ama mtanange wakiwa pale katika viwanja vya Mwembe Yanga, lakini semaje AHMED ALLY yeye anaita Mwembe Makundi. Nini haswa? Kwa nini Mwembe Makundi? Kuna taradadi anasema mjini kumeanza kuchangamka. Bwana, wana Simba jana wametoka wakiwa wana furaha kweli kweli, licha ya kutokuwepo ndani ya dimba la Mkapa kufuatiwa na kifungo. Anaweza katumia kauli hiyo ambayo wamefungiwa mechi hiyo ambayo walikuwa wakicheza na Constantine, lakini pia na fine ambayo walipigwa sio chini ya milioni 96 hivi. Lakini habari zilizofika hivi punde, mtazamaji, bwana AHMED ALLY hajaacha zile mbwembwe alizokuwa nazo. Mara ya mwisho tulimtazama pale airport akiwa wanaelekea safari akiwa na Ally Kamwe, semaji wa Young Africans, wakikutana pale Young Africans ambaye Ally Kamwe akiwa anaelekea kule Mauritania kumvaa Al Hilal, na yeye alikuwa akielekea kule Angola kwenda kumvaa Bravos.
Safari yangu ya mwisho group stage. Mimi mustakabali wangu natembea nao, naujua kabisa. Hata mimi naujua mustakabali wako. Unaujua eh? Ah, vizuri. Nashukuru sana unajua. Nyinyi mna focus na mambo yenu kwa sababu ni magumu.
Mchezo huo walikutana airport, akamtania bwana, hii safari yako ya mwisho watu waliona kama ni jokes, na kweli zilikuwa jokes, lakini amekwenda kutimia.
Hapana. Sisi mambo yetu ni marahisi. Hapana. Ndio maana tunapata muda wa kuangalia na nyinyi. Mimi nitaanza kuingia robo finali. Nyinyi potezeni muda wa kumhoji huyu kwa sababu hii ndio safari yake ya mwisho kimataifa.
Ally Kamwe safari yake ya mwisho kwa msimu huu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo mna muda wa kumuagaaga.
Lakini semaji AHMED ALLY yeye bado safari zipo na ametinga robo fainali akiwa kule Angola dhidi ya Bravos, kibabe kabisa, mchezo mkononi uliobaki dhidi ya Constantine, nao tunaona amekuja kufanya unyama sana ndani ya dimba la Mkapa.
Mimi na nyinyi tutaendelea kuhojiana robo finali, nusu finali. We still have time. Huo ukweli hawaujui kwa sababu sisi hatujawahi kufikisha alama 9. Kwanza juzi umedanganya. Tusiende robo finali. Juzi umedanganya. Nafuatilia Juzi umedanganya.
Bwana AHMED ALLY kutokea kile kipigo cha jana cha Constantine, lakini pia kipigo cha Young Africans, nasema ni pigo la kutokufuzu robo fainali licha ya kutokuwa hawakufungana katika mchezo huo dhidi ya MC Alger ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Umedanganya. Nilisema kuanzia 2020. Badilisha. Umeedit? Safari zijazo mtakuwa mnatumia airport ile kule. Hali ya pili hapa.
AHMED ALLY ameamka leo na mapya mtazamaji. Tunaona katika ndinga yake ambayo anatembelea, ameona awakele kidogo watani wake ambao ni Young Africans. Na hii kama ulikuwa unapita mtaalamu wa kupita pita katika mitandao ya kijamii, bila shaka umekutana nalo hicho kitu. Bwana AHMED ALLY yeye leo hii alivyoamka cha kwanza kabisa akaita waandishi wa habari kwenda kuzungumza nao, lakini imekuwa kama ni surprise waandishi walivyofika pale wanamuona AHMED ALLY kapaki ndinga yake, nyuma ya ndinga ameandika, kuna maandishi ambayo ameandika, lakini tuliona alikuwa ameandika, amepiga stika kwanza, imeandikwa Group A. Group A, na tukiangalia timu ambazo ziko pale ni timu ambazo zinashiriki klabu bingwa barani Afrika na akiwemo Young Africans. Tunaona ameandika sasa ule msimamo wa pointi zao Group A kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho. Wa kwanza akamwandika pale, lakini pia wa pili tunamuona yule pale, wa kwanza ni Al Hilal mtazamaji, lakini wa pili tunamuona amemweka MC Alger na ndiye alishika nafasi ya pili, lakini wa namba 3 ni Young Africans na wa mwisho ni Mazembe. Lakini pembeni yake kwenye stika hiyo, kama unavyoona hiyo stika mtazamaji, anasema hivi: ubaya ubwela, na ameweka picha ya Simba pale ikiwa Simba amekunja ngumi, anamaanisha ubaya ubwela amekamia. Anasema tumefurahi hamjafuzu.
Bwana Ahmed Ally anaonyesha kuendelea kufanya makubwa zaidi kutoka kwa klabu ya Simba Sports Club, kadri anavyozidi kuaminika na anaweza kuwakera wapinzani wake. Unaweza kusema hivyo. Kama unavyoona, hii ni ndinga kutembelea, kiasi kwamba kila anapopita lazima hii logo utakutana nayo, hii stika nyuma ya gari, ujue tu huyu ni Ahmed Ally. Ally Kamwe anapokea nini mapokezi ya hiki kitu alichokifanya Ahmed Ally? Ally Kamwe kwa sasa tunamuona hana la kusema, atasema nini? Na yale aliyokuwa kusha kuambiwa na mwenzake, tunaonaga wanapenda jokes sana hata wakikutana, lakini ilikuwa kama utani, ni jokes, lakini amekwenda kuutimia. Tunaona Young Africans ameondoshwa kibabe katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tulizoea misimu iliyopita, misimu mitano mfululizo Simba Sports Club akiwa anashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Alikuwa akiishia robo finali, na semaji kafungua katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii anasema kwamba mlikuwa mlituita mpaka mwaka robo, sasa nyinyi mmeishia makundi mara moja tu kuingia robo finali. I say, hii ni hatari. Anakwambia mashindano ya klabu bingwa sio ya wote, lakini hajaenda mbali zaidi akasema robo finali sio ya wote. Mtazamaji, kama unavyoona Ahmed Ally anazidi kukera kweli kweli. Bila shaka hata we kama ni shabiki wa Jangwani pale, kwa maana ya Young Africans, ukikutana na Ahmed Ally njiani akiwa na ndinga yake hii, ukitazama tu nyuma lazima ukasirike. Lazima kuna maneno yatakutoka tu kwa sababu inakera. Wanasema inakera sana. So ukiona inakera inabidi unyamaze, maana ukisema uongee unaweza ukafika mbali. Hii ni Simba Sports Club, tunaona mtazamaji, imetinga kibabe kabisa. Imekwenda kuongoza kundi kama walivyokuwa matarajio yao mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akiwa pale kileleni amemshusha Constantine ambaye alikuwa akitegemewa, huenda alitazamiwa kwa makubwa zaidi ya kwenda kuongoza kundi, na alikuwa na advantage kubwa katika mchezo wa jana akiwa na alama 12 huku Simba ana alama 10 kamili, na hii ilikuwa ni aggregate point moja tu ambayo ilikuwa inafanya Simba akae kileleni, lakini pia amemshusha kwa pointi moja tu Constantine. Bwana, hii ni Bwigane TV. Mimi nilikuwa nataka nikuletee hizi habari za hapa na pale za semaji Ahmed Ally anaendelea kuwakera watani. Leo hii ni Jumatatu, ameamua kuamka nao kibabe kabisa. Hii je, unajiuliza huenda Simba jana asingeongoza kundi angeamka nayo? Lakini kwa mtazamo wangu naona angeweza kuamka nayo pia, kwa sababu tayari alikuwa ameshakwisha kufuzu. Mtazamaji, dondosha komenti hapo, unamuonaje semaji wa ubaya ubwela kwa maana ya Simba Sports Club anachokifanya? Lakini je, hata kama wewe ni mtani, dondosha komenti hapo. Anasema mpira si uadui na utani si uadui, kama unavyoona wasemaji wakiwa wanakutana wanataniana, lakini upande wa mashabiki tunaona mpira unakwenda kuwashinda. Tunaona inafika hatua kuna mashabiki wakizako akishinda basi mpe pongezi, mwenzako akifeli basi pia mpe pole. Hii ndio matokeo ya mpira. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Mimi niliamua tu nikupitishe katika haya ambayo yamejiri siku ya leo Jumatatu hii ya tarehe 20 Januari 2025. Kibabe kabisa, wana Simba wanatembea kifua mbele. Hii ni Bwigane TV. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Langu jina Cosma Constantino, kama nilivyokuambia mwanzo, unaweza ukaniita CEO presenter wa michezo, ni mmoja tu Tanzania. Karibu.